Disemba 8 mwaka 2024 inaingia kwenye rekodi nyingine mara baada ya dunia kushuhudia mapinduzi makubwa ambayo yamefanyika pale Syria, ambapo waasi wa Syria wanadaiwa kwamba wameteka kabisa serikali ya Bashar al-Assad na kumfanya rais wa taifa hilo Bwana Bashar al-Assad kukimbilia kusikojulikana, huku waziri mkuu wa taifa hilo yeye akitoka nyumbani kwake na kwenda kukabidhi madaraka kwa waasi hao ambao wanatoka katika lile kundi la HTS. Vikosi vya waasi vimeitangaza Syria kwamba sasa ni huru na wanasema serikali ya Rais Dhalim Bashar al-Assad imeondoka madarakani. Katika sehemu ambayo imechapishwa na viongozi hao ambao ni waasi wa serikali, wamebandika chapisho hili kupitia katika ukurasa wao wa Telegram pamoja na X, wakasema hii ni taarifa kutoka kwa serikali ya mpito ya Syria. Enyi wanahuru wa Sham, baada ya miaka mingi ya dhulma na baada ya dhabihu kubwa zilizotolewa kwa wana na mabinti wa nchi hii pendwa, tunatangaza leo kwa watu wakuu wa Syria na ulimwengu wote kwamba utawala wa Bashar al-Assad umeanguka na yeye amekimbia nchi na kuacha nyuma urithi wa uharibifu pamoja na mateso. Katika siku hii ya kihistoria, tunatangaza kwamba vikosi vya mapinduzi na upinzani vimechukua udhibiti wa hali katika serikali yetu ya Syria ambayo tunaipenda. Tunathibitisha dhamira yetu ya kujenga nchi huru ya haki na ya kidemokrasia ambapo raia wote ni sawa na wasio na ubaguzi wa aina yeyote ile. Tunaapa mbele ya Mwenyezi Mungu na watu wa Syria, lazima tutadumisha umoja na uhuru wa taifa zima la Syria. Lazima tutawalinda raia wote na mali zao bila kujali itikadi zao. Tutafanya kazi kujenga upya serikali na taasisi zake kwa misingi ya uhuru na haki. Tutajitahidi kuleta maridhiano ya kitaifa na kuhakikisha kuwa wakimbizi na watu waliohamishwa makazi yao wanarudi salama na kwa heshima. Tutawawajibisha wale wote waliofanya uhalifu dhidi ya watu wa Syria kwa mujibu wa sheria pamoja na haki. Tunatoa wito kwa watu wa Syria kuungana na kusimama pamoja katika awamu hii ya kihistoria. Tunathibitisha kwamba Syria mpya haitakuwa ya kundi lolote, bali itakuwa nchi ya watu wote. Unatakiwa kuishi Syria ambayo ni huru na Syria yenye kiburi na amani, rehema pamoja na baraka za Mwenyezi Mungu ziwe juu yenu. Hii ni kauli ambayo imetolewa na Baraza la Kitaifa la Mpito la pale Damascus, ambapo wametangaza kwamba wamechukua serikali hiyo ya Syria. Baada ya kutokea kwa mapinduzi hayo, tumeona mji mkuu wa Damascus ukiwa ukizingirwa na majeshi hayo kutoka THS, ambalo hili ni kundi ambalo linaongozwa na kiongozi Jolam. Waasi hawa wanasema hadi hivi sasa wameachilia wafungwa kwenye magereza mbalimbali ikiwemo lile gereza la Saidnaya, gereza ambalo hili ni moja kati ya gereza hatari zaidi. Maelfu zaidi hadi hivi sasa wanadaiwa kwamba huenda wakawa wameachiliwa kwa ajili ya kwenda kulipambania taifa lao kutoka katika mikono ya serikali ya Bashar al-Assad. Lakini hadi hivi sasa bado haijafahamika vizuri ni wapi Bashar al-Assad amekwenda, maana tayari kuna taarifa nyingine zimeanza kusambaa katika mitandao mbalimbali zikieleza kwamba Bashar al-Assad ameuawa, na ameuawa baada ya ndege yake ambayo alikuwa akiitumia kutoroka kusipojulikana kushambuliwa na waasi hawa, na ndege hiyo kwa bahati mbaya ikapoteza mwelekeo na mwisho wa siku ikaanguka na kusababisha kifo cha bwana Bashar al-Assad. Taarifa ambazo hadi hivi sasa na sisi bado hatujazithibitisha, lakini ni taarifa ambazo pia zimeendelea kuzunguka katika mitandao mbalimbali zikielezea juu ya kutokea kwa tukio hilo. Bashar al-Assad ambaye huyu ni mtoto wa Hafiz al-Assad alichukua madaraka kutoka kwa baba yake mwaka 2000 baada ya baba yake kuliongoza taifa hilo kwa kipindi cha miaka 30, hali ambayo raia wa pale Syria wanasema huenda kuna uwezekano mkubwa sana taifa hilo limekuwa likitaka kuongozwa katika misingi ya kifamilia, Katika misingi ya kidikteta, katika misingi ya kurithishana vijiti. Kupitia katika vyombo mbalimbali, kundi hilo la Hayat Tahrir al-Sham limechukua mji mkuu huo wa Damascus. Milio ya risasi imesikika katika miji mbalimbali, ambapo pia hao wafungwa wameachiliwa kutoka katika magereza mbalimbali. Waziri Mkuu wa Syria Mohammad Al-Jalali yeye amezungumza akasema yuko tayari kufanya kazi na serikali ambayo itachaguliwa na watu. Lakini katika huo sehemu ya taarifa ni kwamba hiyo ndege aina ya IL-76 ambayo inadaiwa kwamba ilikuwa imembeba Bashar al-Assad imetokomea na haijulikani ni wapi ilipo, ambapo kwa mujibu wa taarifa zilizotolewa na vyombo vya habari vya pale Syria vinasema kwamba ndege hiyo imedunguliwa, lakini bado taarifa zaidi za kudunguliwa kwa ndege hiyo bado hazijajulikana. Wanajihadi hawa wa Hayat Tahrir al-Sham HTS na wanamgambo wengine ambao wanaipinga serikali waliingia Damascus siku ya Jumamosi wakichukua udhibiti wa mji mkuu wa Syria. Taarifa ambazo zimetolewa zinaonyesha kwamba ndege ya Rais Bashar al-Assad ilikuwa imeondoka, ambapo waziri mkuu kama nilivyosema ametoa ushirikiano kwa uongozi wote ambao umechaguliwa. HTS, kundi ambalo linaongozwa na kamanda wa zamani wa Al-Qaeda na hapo awali akijulikana kama Jabhat al-Nusra, lilianzisha mashambulizi ya kushtukiza kutoka mkoa ambao unashikiliwa na upinzani wa Idlib kaskazini mwa Syria wiki iliyopita. Wanajihadi tayari wamelifukuza jeshi la Syria kutoka miji ya Aleppo, Hama, Homs pamoja na Al-Kusil ambayo ipo katika mpaka na Lebanon. Makundi mengine ya upinzani na wanamgambo ambao wanaendesha harakati zao nchini Syria pia yameteka maeneo kadhaa ya nchi hiyo. Jeshi huru la Syria FSA linalodhaminiwa na Marekani limechukua udhibiti wa eneo lake la Palmyra, huku jeshi la Syria Democratic Forces SDF likiungwa mkono na Marekani pia limeichukua ile Deir ez Zor. Kama haitoshi, tumeona kikosi cha ulinzi cha Israel IDF kimethibitisha kwamba kimepeleka wanajeshi katika eneo la Bafa ya Syria pamoja na maeneo mengine kadhaa ili kuhakikisha ulinzi wa Israel pamoja na usalama katika ile milima ya Golani. Kwenye ile sehemu ya taarifa iliyotolewa na uongozi wa Israel, tunasisitiza kwamba IDF haiingilii matukio ya ndani nchini Syria. Vifaru vya Israel vimehamia katika eneo la Buffer Zone na Syria katika eneo la Quneitra karibu na milima ya Golan ambayo inakaliwa zaidi na taifa la Kiyahudi tangu vita vya siku 6 vya mwaka 1967. Kwa hiyo hizi ni taarifa ambazo of course zina circulate sana katika vyombo mbalimbali vya habari, lakini bado ule uthibitisho wa serikali ya pale Syria bado haujatolewa, kwa sababu si huyo waziri mkuu amethibitisha kwamba wametekwa au wamefanyaje, haieleweki rais wa taifa hilo ni wapi alipo, lakini bado taarifa nyingine ambazo ni za wakati tunaendelea kuzifuatilia ili tulete taarifa za uhakika zaidi.
Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.